Kideo cha
Mimi nakwambia hivi, ngoja nikwambie, Kipala kipewa 500,000 milioni.
Kipala ndo Mwijaku.
Ndio mimi kwanza kimwita Mwijaku nampa promo ni Kipala. Kwa hiyo Kipala akipewa hata 500,000 anatulia na anavimba.
Kutoka unaambia hapa Mwijaku kaifa.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno asante.
Lakini kitu kilichonishangaza ni swala la Mwijaku. Mwijaku ndo kanishangaza. Yaani ni kitu fulani ambacho hatukutarajia, unajua eh?
Ni jana tu alikuwa na Harmonize jana tu.
Eh, ni jana hiyo hiyo ipo wazi.
Ndio jiulize sasa, ujue jamaa sio mtu mzuri.
Kwa hiyo sometimes ngoja nikwambie bwana, wewe uko na pesa ndogo, kuna baadhi ya watu wapo na wewe kinafiki tu. Ushaelewa? Kuna muda wakiwaona watu wenye pesa wanakuacha, wanawafuata wale wenye pesa. Ushaelewa? Kwa hiyo sometimes tunaishi na watu kinafiki tu, ili mradi tu mambo ya maisha maisha yaende.
Kweli mwanangu. Yaani
Kwa hiyo hicho alichokifanya Mwijaku kaonesha kwamba na vitu hivi, cha kwanza ana tamaa, cha pili ni mnafiki.
sana.
Mwijaku ipo wazi. Eh. Kwa hiyo mimi Mwijaku bwana, wewe Mwijaku, acha tamaa, hii bongo, acha tamaa.
Amini mwanangu, hii bongo.
Lakini inasemekana kapewa kazi tayari Wasafibet.
Ndiyo sasa ndo tamaa zenyewe, kaona wapi kuna mkwanja.
Sasa ndo unafiki huo, ndo unafiki.
Kwa huko kwa Harmonize tayari kashakuwa mnafiki. Ushaelewa? Upande wa Kiba kashakuwa mnafiki. Ushaelewa? Wewe unadhani Harmonize anamchukuliaje? Kibosi.
Tumemzoea mara nyingi Mwijaku huwa anamsema sana Diamond, yani anamponda sana, lakini leo tumeona anashuka, anashikana mikono, wanasalimiana, wanacheka, na kina Bosso kina Sallam SK pale wanashikana mikono wanacheka.
Yeah. Yeah.
Hii unaweza ukizungumziaje hii? Kitu gani?
Cha msingi tutafute tu hela. Yaani tukitafuta pesa kila kitu kinawezekana. Yaani hata wale waliokuwa wanakukataa wote watarudi. Ushaelewa? Kwa hiyo inawezekana Mwijaku ikiwa tu mkwanja mrefu ka shift kule kaja huko ni mkwanja. Ushaelewa? Kwa hiyo cha msingi utafute pesa. Yaani ukiwa na pesa ya kutosha hadi mnafiki ambaye alikuwa anakukataa kitambo anajileta. Ushaelewa? Kwa hiyo hii issue Mwijaku kilichomfanya aende huko ni mtonyo, ni swala la mtonyo tu. Ushaelewa? Kwa hiyo Mwijaku na tamaa zake ndio zimempeleka. Kwa ndo hivyo anaendelea kufanya maisha yake, anapeleka ugali nyumbani, maisha yanaenda.
Bwana, mimi nakuja kwako tena, nakuja kwako.
Ila mshikaji ni mnafiki.
Ngoja nilikuwa na mcheze ndugu yangu vipi?
Mshikaji. Oya, kama kawa mwanangu.
Unaona una dukuduku kweli kweli.
Dukuduku sana mshikaji.
Unaona naongea na mshikaji naona unatema cheche chini.
Na vibe sana, na vibe sana mshikaji ni mnafiki kwanza. Yaani mnafiki kwa sababu ni jana, Ni jana kwa kuna Harmonize pale anamsupport, anaongea vitu vingi. Alafu sasa hivi yuko na Diamond tena anashika gari moja na nini. Jamaa anamzingua, alafu kwanza ni mnafiki. Alafu ana tamaa. Tamani nyingi, unafiki mwingi, alafu hapa mjini.
Sasa huoni kama anataka hela bwana, maisha yaende.
Yaani hata kama unataka hela wewe sio mnafiki sana sasa. Yaani jana wewe na bosi mwingine, leo na bosi mwingine, alafu na wao bosi wawili wapatane. Si unafiki huo mwanangu?
Licha ya hivyo. Shida sio na bosi huyu na bosi huyu. Shida ni nini? Ukiwa kwa bosi huyu unamsema bosi ule, ukiwa kwa bosi ule unamsema bosi huyu.
Unamsema huyu.
Huo ndio unafiki ambao bwana Mwijaku anao.
Huo ndo unafiki.
Kwa hiyo nataka useme Mwijaku atakuwa anatoa siri za huku anapeleka huku.
Ndio sasa ndio unafiki huo, unadhani inakuwaje? Yule bwana Kipala aache mambo yake.
Atulie sehemu moja.
Atulie. Kama hivyo kwa Mondi tujue kwamba bwana
Tujue kwa Mondi.
Sasa kwa Harmonize kashatoka maana hapa tayari Harmonize ataona jamaa huku jamaa miayusho.
anamsupport Mondi. Ndio hivyo, kama Harmonize naye ataamua kumkataa Mwijaku amkatae tu, kwa sababu tayari alishakuwa mnafiki. Kwa sababu sasa hivi tunaona kabisa kuna timu mbili, kwamba timu ya Konde na timu ya Mondi.
Mnafiki sana mshikaji.
Sasa kama timu ya Mondi na timu ya Konde, huku Mwijaku yupo, huku yupo, kwanza inakuwaje? Kwa hiyo tayari kuna vitu hapo ataendelea kuvichanganya. Kwa hiyo akivichanganya, mwisho wa siku anaweza akadhalisha kitu ambacho hatukutarajia. Kwa hiyo mwisho wa siku kama anabaki kwa Mondi astay.
Amini kwamba abaki sehemu moja, sehemu moja.
Yes, kaona huko kuna maslahi, basi abaki huko avune mkwanja.
Abaki njia moja, Asichanganye.
Kama huko anaona hamna kitu aachane napo.
Alafu anachanganya watu sasa.
Ushaelewa? Kwa hiyo asijitie kwamba ile mtu wa huku na huku na huku. Huo ni unafiki, na mwisho wa unafiki ndio hizo tamaa zinakuja. Hizo tamaa zinakuja, mwisho wa siku ndio hivyo, unajua kabisa mambo ya tamaa, ukiendekeza tamaa mjini unafanyaje?
Mjini hapa.
Zitakuja, ipo siku atakuja kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo atulie kwa
Kwa
Amini mwanangu.
Mondi.
hiyo machezi mmemind.
Tumemind sana, sana
Mmemind.
Mmemind.
sana, yani tumemind.
Mimi sasa hivi simuiti Mwijaku kwanza,
Nye timu Konde Gang.
Licha ya kuwa Konde Gang, sisi tunaangalia mtu ambaye anaenda sawa. Yaani sio unachanganya huku na huku. Stay sehemu moja, usichanganye watu yani. Huko kwa Mondi, huko kwa Harmonize, mara kwa Alikiba, hatukuelewi unachanganya watu.
Comment moja nimepitia Instagram unakwambia bado H Baba sasa.
H Baba naye mnafiki sana.
Kwa H Baba naye anatafutiwa dili
H Baba ana maisha mwanangu. Yaani vile yani naye apewe, atafutiwe, anatafuta upepo mshikaji.
Kwa naye apewe.
Ndio maana yuko huku, yuko huku, yuko na huku, anatafuta bado. Muziki umebuma kiujumla.
Kwa hiyo Diamond akiwapa wote kazi sasa itakuwaje sasa kule kwa Harmonize?
Sasa ndio maana kuwa na hela mwanangu.
Jamaa na mawe. Hata kama ni wewe lazima uende sehemu moja ambayo ina hela nyingi.
Unataka kuniambia Harmonize hana hela kiasi hicho?
Ah, Harmonize kufikia Mondi uongo bwana.
Harmonize wewe kuona analia airport pale.
Ah, ona analia. Harmonize kwa analia, alikuwa analia nini?
Alikuwa analia nini?
Alikuwa analia nini?
Masuala mkwanja msala.
Sawa. Sema analia analia.
Yaani Harmonize anatuambia kwamba nini too much money in the bank. Alafu baadaye airport anaenda analia.
Airport analia.
Analia nini? Sasa ana mkwanja.
Kama ana hela.
Oh, analia analia, oh, si mimi natoka kwetu kule kijijini maisha magumu. Sasa wanzani Mwijaku akipata dili kwa Mondi atacha kwenda. Lazima aende kwa sababu anajua hali halisi ya Konde ipoje. Ushaelewa? Kwa ana mawe lakini sio mawe ya kutisha.
Kwa makadirio yako mpaka Mwijaku kuonekana hapa kupewa kazi Wasafi. Unaweza kama katiwa ngapi hivi?
Ah, yule Mwijaku ana njaa tuna.
Njaa.
Mwijaku naye ana njaa tu. Sio kwamba ndio hivyo. Usije ukazani kwamba labda anaweza kuwa kapewa sijui milioni 10 sijui ngapi.
Ah, ule hata kama ipo 100,000 fresh.
Yule akipewa 300,000 tu anachekelea.
Aonekane kwenye kideo cha Mondi.
Mimi nakwambia hivi, ngoja nikwambie Kipara akipewa 500,000 milioni.
Kipara ndo Mwijaku.
Ndiyo mimi kwanza kimuita Mwijaku nampa promo ni Kipara. Kwa hiyo Kipara akipewa hata 500,000 anatulia na anavimba.
Kwa hiyo unaambia hapa Mwijaku kaifuata 500,000 au 300,000.
500,000 yani kizidi sana 700,000. 700,000 na mambo mengine labda sio gharamikia nini ndio inaweza kufika M. Lakini yule bwana analisika tu akipata 500,000 ana maisha ya kawaida tu.
Maisha magumu mzee.
Ndugu yangu, kwa upande wako nayo unahisi kapewa kama kiasi gani hivi kujiunga?
Ah, mimi naona kama vile mshikaji kamzidishia. Mimi kwangu kama 100,000 tu hivi. Amini mwanangu, kwa sababu mshikaji ana maisha. Ana maisha fulani ya kawaida sana.
Na ndio maana anahangaika hangaika.
Jamaa ana act sana, ndio maana yuko na huko, yani yuko kwa Mondi mara kwa Harmonize.
Mimi nataka nimpe mfano. Unajua watu wenye hela waoga wametulia. Ukimwangalia Sudi. Sudi ni mtu anaye wa media, mtu wa ombea ombea, lakini usho kama afanya fanya ujinga.
Yuko kuna huko, kwa sehemu moja.
Mchizi ana mawe katulia. Yaani siku zote ukiwa na mawe, yaani ndo lazima utulie. Kwa hiyo Mwijaku kuhamahama hivi bado anajitafuta sana.
Sana.
Anajitafuta. Kwa hiyo siku akija kujipata ndo atatulia.
Atatulia.
Yeah, hivyo yani.
Wanakuambia Mwijaku anajua kucheza na fursa kwa sababu kwa Alikiba akatengeneza mazingira fresh, kwa Harmonize fresh na huko nako anaweka fresh ili apige hela kote.
Hivyo yani.
Ah, hiyo sio fursa. Hapo anatengeneza unafiki. Na anachanganya sisi mashabiki, na ndio maana sometimes kuna vitu anavifanya tumwamini.
Unafiki tamaa.
Ushaelewa? Kwa hiyo sisi watu ambao tunafuatilia saa haya mambo ya music au mambo ya trendings nini nini, tunaona yani kuna watu wengine wanafanya vizuri na wamestay sehemu moja. Kwa hiyo yeye anatutengenezea mazingira ya wasiwasi kwamba tumuone ni mtu ambaye one day atakuja kuwageuka watu fulani kama anavyofanya sasa hivi.
Kweli mwana.
Kwa hiyo ni bora atulie, licha ya kupata fursa, kama kapata fursa kwa Mondi atulie kwa Mondi basi. Yani ishie hapo. Wasaini mikataba ikiisha waamshe. Hivyo.
Hivyo.
Lakini sio kwamba huku leo huku leo huku. Huo ni
Bwana ndugu zangu bwana, asante sana. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nikijaribu kuzungumza kwa watu ambao wamehudhuria hapa Mlimani City, ambapo watu wamemuona Mwijaku akishuka kwenye Rolls Royce ya blue ya Diamond Platnumz. Wenyewe wanakuambia kwamba tukimuita Mwijaku tunampendelea, tunamuita kipara aache unafiki. Kwa hiyo hebu mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na swala zima ambalo limeendelea hapa Mlimani City.
Acha unafiki kipara.
Mwijaku ni moja kati ya mtu ambaye mara nyingi huwa anamzungumzia tofauti Diamond Platnumz, anaonyesha kabisa waziwazi hamkubali, lakini yeye huwa mara nyingi anaonekana kuwakubali Harmonize na Alikiba, lakini leo tunakuja kumuona amekuja kwenye sherehe ya Diamond Platnumz ya kuzindua Wasafi Bet, na za chini chini zinasemekana tayari kwamba Mwijaku ameshapewa dili, mkataba tayari ushasainiwa pale yeye kufanya kazi ndani ya Wasafi Bet. Kwa hiyo acha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante. Wazee, fresh wanangu.
Oa.
Poa poa.
Oa Kipara ache tamaa.
Kipara atulie.
Haina noma.
Sema nini leo tupeni namba zenu ile mkiposti majambo tunayapata mainfo.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTVTanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTVTanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.